Naam, ujambo mpenzi mtazamaji, karibu katika mahojiano maalum. Leo umezoea kunisikia nikifanya mahojiano sana sana ya kisiasa, lakini leo kidogo tumeweka siasa pembeni. Leo nimeamua kuzungumzia masuala ambayo yanaambatana na Biblia, na ndio maana nimekuja kumtembelea pasta, anaitwa Pastor Eli. Tutatafuna naye mawili matatu kuhusiana na hili swala nzima la harusi. Je, ni lazima mtu kufanya harusi? Je, kuna utofauti gani kati ya harusi na ndoa? Na maswali mengine yatakuja kadri mahojiano yanavyoenda. Kwa hiyo kama una lolote la kumuuliza usisite, unaweza kuacha comment hapo chini, mimi nitaisoma baadaye. Pastor Eli, kwanza kabisa nashukuru kuwa nawe siku ya leo na ni faraja kubwa sana kuweza kupokea lakini pia nitakuwa na farijika zaidi kama utaenda kujibu maswali yangu yote. Na leo nataka tuzungumzie pointi kubwa sana hii ambayo watu wengi wanakuwa wanajiuliza huku mitaani, kiasi kwamba wengine wanakosa mpaka majibu. Nikasema kwamba kuna mtumishi wa Mungu ambaye ataenda kujibu maswali haya na kusaidia wale wasikilizaji wetu au watazamaji wetu ambao wanakuwa mara kwa mara wanakuwa wanajiuliza maswali hayo. Kuna hili swala la kufanya harusi.
Mm.
Ni lazima mtu analazimika kufanya harusi?
Nashukuru kwanza kupata kibali tena kwa siku ya leo na kwa mtangazaji na gisi umenitambulisha. Naitwa mchungaji Pastor Eli Bilombele, na ninashukuru kabisa kwa jambo kama hili, kwa sababu kwa siku hizi ambazo huwa tunaziishi, kwa kweli kuna utata mwingi sana katika maisha ya ndoa, na unakutana ndoa siku hizi haina tena thamani kama ilivyokuwa mbele.
Naam. Mm. Mm. Mm-hmm.
Lakini kuna msingi ambao huwa unatusaidia ili kuturudisha kujua namna gani jinsi tunaweza kulinda ile ndoa ili isipate kukua kwenye misukosuko.
Mm.
Na hilo swali la kwanza umezungumzia kuhusu swali umeuliza,
Ni lazima kufanya harusi.
ndiyo ni lazima harusi kwanza. Kuna harusi ni sherehe
Harusi ni sherehe. Na hii ndo watu wengi wanakuwa, kwa sababu kuna ndoa nyingine. Mimi sijataka tuingie sana sana kwenye utofauti wa harusi na ndoa.
kwenye ndoa.
Kuna ndoa nyingine zinakuwa na mifarakano kuhusu masuala ya harusi. Kuna mke na mume wanakaa wanaishi pamoja, lakini hawaelewani kumrazi, kisa hawakufanya harusi. Wamoja wanasema kwamba ni lazima tufanye harusi, yani zile sherehe ambazo watakusanyisha sijui ndugu jamaa na marafiki waje kuhudhuria kwa pamoja, kuona ni kitu gani kinaendelea, waweze kujumuika kwa pamoja na kufurahia kwa pamoja. Na kuna ndoa nyingine kabisa zinakuwa na matatizo kama na hayo, na ndio maana mimi nimeanza kwanza kukuuliza kabla tujaingia kwenye utofauti wa harusi na ndoa, ni lazima kufanya harusi?
Yes. Harusi hailazimike tu sana, lakini kinacholazimika kwanza ni ndoa, sababu ndoa hutangulia harusi.
Ndiyo, ni ndoa. Aha. Sasa jaribu kutuambia kuna utofauti gani kati ya harusi na ndoa?
Ndiyo ndoa kwanza. Kibiblia ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 na mstari wake hapa wa 24, neno la Mungu linasema hivi ya kwamba kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye atambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Huyu ni Mungu ndiye anazungumza, kwa sababu mwanzilishi wa ndoa ni Mungu peke yake, ndiye aliyekuwa wa kwanza katika bustani ya Eden.
Mm-hmm. Mm.
Wakati Adamu alipokuwa peke yake, ukisoma kwenye maandiko Biblia inasema kwamba Mungu akasema, si vema Adamu awe peke yake, nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye.
Mm. Mm-hmm.
Si vile?
Ndiyo.
Cha baadaye Mungu alipomweka kwenye Adamu usingizi, Mungu akachukua ubavu mmoja toka kwa Adamu akamfanya Eva, akamtengeneza mwanamke.
Mm-hmm.
Na Mungu alipomleta mwanamke kwa mwanamume, si vile?
Mm.
Mwanaume alipomuona akasema, hakika hii ni nyama ya nyama yangu na mfupa wa mfupa yangu, ataitwa mwanamke.
Mm.
Sawa. Na ni hapo ambapo Mungu sasa akasema lazima mme ataacha wazazi wake ili aambatane na mkewe wawe mwili mmoja.
Mm.
Yaani mwanzilishi wa ndoa ni Mungu,
Ni Mungu ndio mwanzilishi wa ndoa
ndiye mwanzilishi wa ndoa kutokana na msingi wa Biblia.
kutokana na msingi wa Biblia.
Ndiye.
Oh, sasa kuna hili neno tunazoea kulisikia mitaani huko, mke wangu wa ndoa. Mtu akisema mke wangu wa ndoa anamaanisha kitu gani? Huyu ndo mke wangu wa ndoa.
Ndiyo, ninasikia vizuri.
Ah.
Yaani mtu akimaanisha kusema huu ndiye mke wangu wa ndoa, inamaanisha ya kwamba ni mke wake hule wa kwanza
Ah.
Mm.
ambaye amemjua katika maisha yake, na baada ya hapo akatimiza sheria ambazo zinahitajika, kwa sababu ndoa haiji kwa hivi tu.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kitu cha kwanza, ndoa ni muunganisho kati ya mke na mme, wanakuwa sasa husband and wife, sivyo?
Mm. Mhm. Ndio.
Sasa kunakuwa ile ambayo inaitwa haki isa vile ya mwanaume ambaye ana lazima haifanye kwao na kwa jamii yao mwanamke, ile ambayo tunaitwa mahari.
Haki. Ndio. Mm. Mhm.
Unasikia?
Kwa hiyo mwanaume ikitokea labda kwa mfano ngoja niseme mimi nimeoa mke wangu wa kwanza, mke wangu huyu namuita mke wa ndoa.
Ndiyo.
Labda Mwenyezi Mungu amemhitaji, ametoweka, ametangulia mbele za haki, na hoa mke mwingine, yule mwingine nafunga naye pingu za maisha, najulikana kikanisa, kiserikali. Je, ni mke wangu wa ndoa?
Ya ile ni ndoa kwa sababu inaruhusiwa mtu baada ya kusema mmekuwa wawili, si vile mmoja ametoka.
Mm. Mm.
Biblia inasema ya kwamba ni kifo tu ndicho kitakachowatenganisha, si vile?
Ndiyo. Ndiyo.
Wakati umetengana na ule, haiko tena ndoa, yani ule amefariki.
Mm.
Unapoambatana na mwingine, huyo ni ndoa yako, ni ndoa yako.
Ni ndoa yangu. Mm. Sasa umuhimu wa ndoa ni upi?
Umuhimu wa ndoa, kwanza umuhimu wa ndoa, kitu cha kwanza nimezungumza hapo mwanzo.
Mm. Mm.
Kwanza umuhimu wa ndoa imeanzilishwa na Mwenyezi Mungu, na Mungu amejua umuhimu wa ndoa, sababu ya kwamba kupitia ile ndoa, si vile huyu wakati watakapoungana pamoja, ni kusema kwenye mpango wa Mungu itabidi tena wafanye ni waendeleshe uzao, yani kizazi, kuzaa.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Yani ule ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Anawabariki kisha anasema enendeni mkajaze ulimwengu. Kuna kwanza umuhimu wa ndoa. Kitu cha kwanza, umuhimu wa ndoa ni muungano wa mke na mme.
Mm.
Mnatembea yani kwenye mind moja, mawazo mamoja, yani mnakuwa na ile affection ya, yani mnapatana tu kwa kitu kimoja, yani mnatembelea kwa njia moja, sababu Biblia inasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja kama wapatani.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Mhm.
Na muhimu wa ndoa kwanza ni upatanishi kwanza, kupatana mke na mme.
Mm. Mhm. Sasa kama imetokea labda msichana anapendana na rafiki yake wa kiume,
Ndiyo,
kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri wanabebeshana mimba.
ndiyo,
Bo, inategemea na tamaduni za wamoja. Kama tunakotoka huko, kama kawaida hilo linatokea, hilo likitokea, mara nyingi huwa familia ya mwanamke inaenda kumpeleka yule mwanamke kwa yule mtoto wa kiume ambaye amembebesha mimba.
ya, ndiyo,
Na huu ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, labda kama huko tunazoea kusema kurendeza, yaani kama umeenda kurendeza mwanamke unamweka ndani ya nyumba. Hii mifano miwili ambayo nimeichukua hapa, je, hao ni wanandoa hao wawili
Hao bado hawajawa wanandoa kwa sababu hawajatimiza yanayohitajika.
hawajatimiza yanayohitajika?
Ndiyo.
Aha. Ni kitu gani kinachohitajika hapo? Labda kiweke wazi.
Kinachohitajika kwanza ni kitu kimoja.
Eh.
Wakati mme na mke wamekutana zaidi, hawawezi wakaanza maisha peke yao kabla hawajakutanisha familia.
Mm. Mhm.
Na wanapokutanisha familia, yani kunakuwa mapashwa ambayo inahitajika kufanya.
Mm.
Sababu kama wewe unarendeza mtoto wa watu na huku familia haijapokea haki yao, je, unaamini kama kule utakuwa na amani?
Mm. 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 Hapana.
Utakuwa na amani, utakuwa matatizo. Sababu familia watakuwa wananungunika, ametukamatia mtoto wetu lakini hatujapata haki yetu, kutakuwa ni matatizo.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa kwa kuepuka hayo yanaweza yakafikia.
Mm.
Kwa hiyo sababu unajua ndoa zinakuja kwa njia nyingi, yanaweza yakatokea kwa hilo tukio, lakini kitu cha maana, timiza kwanza haki inayohitajika, mapasho inayohitajika.
Mm. Mm. Mm.
Okay, nimechukua mtoto wenu lakini ilikuwa sijapata au accident fulani nimembesha mimba, ila nampenda mtoto wenu.
Mm.
Lakini kitu unaweza kuhitaji kwanza, kunapasha kuwa ile kwanza agreement ya family ya mke, waitikie, wasema ndio tunaitika kwa jambo ambalo limetokea, lakini tunahitaji sasa utupatie haki yetu.
Mm. Mm. Mhm. Sasa mtu kama anakaa na mtoto wa watu, hapa namaanisha mtoto wa kike, bila kufunga ndoa, ni kosa?
Kama unakaa na mtoto wa watu bila kufunga ndoa, ni kosa.
Mm. Mm. Ni kosa.
Ni kosa. Kwa sababu gani? Kitu cha kwanza, familia ya ule msichana haitakuwa na furaha.
Mm.
Haiwezi kuwa na furaha.
Kwa sababu kama vile umewaibia mtoto wao.
Mhm.
Unasikia? Na kama unaisha kuibia mtu kitu, je, unasamani kama ule mtu atakuwa na furaha?
Mm. Hapana.
Hatakuwa na furaha.
Okay. Ni ipi muhimu kati kujulikana serikalini na kanisani kati ya wanandoa?
Ni ya muhimu zaidi sana.
Ni ipi iliyo muhimu zaidi kulinganisha na moja hapa kati ya hizi mbili ambazo nimetaja? Mtu anaweza labda ameenda huko serikalini, wameandikiana, anajulikana serikalini, lakini kanisani huko hatambuliki. Hapo mpaka hapo kuna matatizo?
Kuna matatizo kwa sababu hata Yesu mwenyewe alisema jambo kusema kwamba Kaisari lazima mpe yake na Mungu lazima mpe yake.
Mm. Mm. Mhm.
Yaani tukizungumza Kaisari tunaona serikali.
Ndio.
Unasikia?
Mm.
Serikali anakuwa anahitajika naye kwa sababu gani?
Mm.
Kuna kipindi fulani kinaweza kikatokea kwenye ndoa tatizo fulani.
Mm.
Mnaenda kwenye serikali, wanaomba ile certificate of marriage.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kama ile certificate ya marriage hamna nayo, sasa watajuaje kama mmeunga ndoa?
Mm. Hawatutambua lolote.
Hawatatambua lolote.
Mm.
Sasa inahitajika kumpa Kaisari, yani serikali lazima atambue, hajue kama kuna ndoa fulani, kuna matatizo yakatokea, itabidi ile tatizo iende kwenye serikali.
Mm. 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 Mhm.
Si vile? Na serikali lazima nao wataomba ile cheti ya kukamilisha kama kweli nyinyi ni wanandoa.
Ndio. Mm. Mm.
Wakisha kupata ile cheti ndio wanaweza kujua namna gani wanaweza wakawahudumia kwa tatizo fulani. Au unaenda saa zingine unaweza enda kwa affairs, unahitaji saa zingine kuandikisha watoto kwenye document zako.
Mm. Mm. Mm.
Okay. Unasema ya kwamba mimi ni mwanandoa, watakuuliza tupatie kwanza tuone ile certificate ili tupate kujua kama kweli wewe ni mwanandoa ili wakuhudumie.
Mm. Mhm.
Unasikia?
Mm.
Sasa ingine nasema kanisani ni ya maana sana kwa sababu nayo inahitajika, kwa sababu kuna mapashwa mengine katika ndoa inahitajika vile vile, kwa sababu kanisa inakuwa kama ina represent yani wakili wa Mungu hapa duniani.
Mm. Mm.
Si vile? Au anaweza kuwa mchungaji, si vile?
Mm. Mm. Mm.
Yani kunaweza tatizo zingine za kuwa za kiroho ambazo zinahitajika kwenda kanisani ili mchungaji aweze kupatia mashauri na kuwaombea.
Mm. Mm.
Sababu katika ndoa kuna matatizo mengi, mengine ya kiroho, mengine kama vile ya kimwili.
Mm.
Yale ya kimwili serikali anafanya kazi, ya kiroho lazima Mungu naye sasa kupitia kanisa asaidie.
Mm. Ndio. Mm. Vizuri sana. Na mpenzi mtazamaji, niko na Pastor Eli, tunatafuta naye mawili matatu kuhusiana na swala nzima la harusi, ndoa. Umemsikia. Kama una swali lolote unaweza kumuuliza, usisite sana, mimi nitakuja kusoma baadaye comment zenu hapo. Sasa kuna hili swala la mahari. Je, mahari inatambulika kibiblia?
Mahari inatambulika kibiblia kwa sababu kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 24, wakati Abraham alipokuwa mzee anatafuta kumwoea mtoto wake Isaac, ilibidi atume mtumishi wake aende kule kwao akamtafutie mke ambaye aliitwa Rebeka.
Mm. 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 Mm.
Na alipoenda kule, alienda ile zamani walikuwa wanatumia ile mahari kama vile gift,
Mm-hmm. Kama vile zawadi.
kama vile zawadi.
No.
Unasikia?
Mm.
Anazawadia mtoto mwanamke na anazawadia na familia.
Mm.
Walikuwa wanatumia kwa ile sababu gisi dunia iko inaendelea sasa, kila watu na kacha vile vile inakuwa wengine walikuwa wanatumia kakacha, wanatumia mbuzi, tunaona kacha zingine leo wengine wanatumia ng'ombe, wengine wanatumia pesa.
Mm. Mm. Mm.
Unasikia? Sasa ina tofauti kutokana na kacha za makabila nyingine kuhusu mahari, lakini mahari inahitajika.
Mm. Mahari inahitajika.
Ndiyo.
Twende sasa katika yale ambayo tunayashuhudia katika karne hii ya 21. Kuna familia nyingine bila dola za Kimarekani 40,000 hakuna kuchukua mtoto wao. Biashara au ndo hiyo zawadi hapo? Hiyo inakuwa kibiashara au ipo kizawadi zawadi tena?
Ndiyo mtangazaji, ninashukuru sana kwa ule swali kwa sababu najua zawadi zamani ilikuwa ni vizuri na ilikuwa inarahisisha watu wengi kuoa, na unakutana kwa sababu ya mambo kama hayo imefanya leo ndoa zinakuwa chache sana, kwa sababu kama mtu ana uwezo ule na anapenda mwenziwe atafanyaje?
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Ndio unakutana sasa mtu anafika sasa muhali ya kufanya njia ambayo asingepaswa kuifanya, kwa sababu uwezo hana nao, lakini anampenda mwenziwe na mwenziwe anampenda, lakini sasa familia nayo inahitaji, nasema kwa sababu mtoto wetu tumemsomesha, Tumefanya gharama nyingi, tunahitaji na sisi sasa zile gharama tuzipatie kupitia mali.
Mm. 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 Mm.
Hapana, sio vile. Sababu unapooa mwanamke ndoa haijaishia pale pale. Hapana.
Okay, kabla sijarudi nyuma kidogo kuzungumzia sasa swala nzima la harusi, maana tumeshazungumzia sana kuhusu ndoa, nitakuwa na swali moja hapa linahusu pete. Hizi pete ambazo mme na mke wanakuwa wanavishwa kanisani, zipo kibiblia?
Bo, pete haziko kibiblia.
Hazipo kibiblia.
Haziko kibiblia. Lakini sasa kutokana na utamaduni wa jinsi dunia inavyokuwa inaendelea, na ilibidi watu waanze kuweka zile pete kwa sababu ina alama yake.
Mm. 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 Ina alama gani?
Alama ya kwanza ni kusema ya kwamba unajua pete inakuwa na mzunguko ambao huna mwisho.
Mm. Mm. Mm.
Alama ya kwanza ni kusema wakati mwanamke anamvalisha mwenzao anamwambia kwamba nitakupenda upendo usiokuwa na mwisho.
Mhm.
Sababu pete haina mwisho.
Mm.
Unasikia?
Mm.
Ile ni kitu kwanza cha kwanza kenye kina kuwa kina saidia kwanza ile ndoa.
Mm.
Yaani iko ni alama tu ya upendo usiokuwa na mwisho.
Mm. Mm. Ndio.
Ya ndio unakutana watu wanavalisha ile pete. Na kitu cha pili inakuwa kama vile ni agano.
Agano.
Ya katika agano kuna kwa kitu kimoja ambacho kinakamilisha kwamba tumefanya agano na mtu fulani. Kitu gani kitakamilisha?
Mm.
Lazima kunapasha kuwa alama moja hivi ya kitu chochote vile fulani cha kuonyesha kama tumefanya agano na mtu fulani.
Mhm. Mm.
Sasa lile agano kupitia ndoa inakuwa sasa ni ile pete.
Mm. Hivi kuna sababu zozote za kibiblia ambazo zilipelekea pete mpaka ivishwe hapa? Kwa nini vidole ni vingi? Kwa nini hapa tu?
Ya kutokana na vidole, kutokana kwenye Biblia. Biblia ipozungumzia kuhusu pete lazima uweke kwenye kidole kama hiki.
Mm. Mm.
Biblia haijazungumza sasa, lakini watu walipokuwa wanaendelea wao nao ilibidi sasa watafute namna gani gisi wanaweza wakafanya na wakatumia kidole kama hiki.
Mm. Mm. Mm.
Sababu kila kidole kinakuwa na maana yake.
Mm.
Kuna kidole ambacho kinamaanisha kwamba huyu saa zingine iko widow au mjane.
Mm. Mm.
Usikia? Kuna nafasi nyingine wanasema mtu akivaa pete inamaanisha kwamba huyu ni single, hajaoa wala hajaolewa.
Ndiyo. Mm. Mm.
Na kuna kingine kinaonyesha kwamba huyu ni mchumba, na kingine kinaonyesha kwamba huyu sasa ameolewa.
Mm.
Na yote walitumia kwenye vidole kupitia pete.
Mhm. Mm.
Yaani unapoona tu ni alama ya kuona ili kuweza kukinga na kutofautisha.
Mm. Mm.
Ndio maana walitumia pete
Yaani ni makubaliano kati ya watu.
ya watu,
Na ikawa imebaki kama vile utamaduni.
na imebaki vile kama utamaduni.
Aha. Sasa mme au mke mmoja kati ya wawili akitoweka, labda amefariki, kuna umuhimu wa mwingine kubaki anavaa pete?
Kama gisi tunavyokuwa tunafanya kama vile kanisani naweza kuzungumza, kwa sababu wakati mmekuwa wawili mmeunganishwa, mmevalishwa pete, kuna maneno fulani mmesema kupitia ile agano.
Mm. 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 Mhm.
Na baada ya hapo wakati mmoja anatoweka, huwa tunafanya nini?
Mm.
Kama ni mke ametoweka, lazima tutoe ile pete iondolewe, kwa sababu kule mwanamke pale haiko kwenye kifungo chochote, haiko kwenye agano yoyote, anakuwa huru, anaweza akapata mwingine mwenye anafurahia, basi anaweza akaweka tena pete kwa jua, ataweka pete mbili kwenye kidole kimoja.
Lazima pete iondolewe. Mm. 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 Mm.
Lazima yule atakayekuja naye ili waungane naye tena kimaisha waendelee, lazima naye ataweka pete pale.
Mm. Mm. Mhm. Sasa pastor, ikitokea labda mimi na mke
Ndio, ndio.
labda nakuja kuchukua maamuzi ya ghafla tu, mke wa pili, ndoa kanisani, vipi? Naruhusiwa kuvaa pete mbili?
Hairuhusiwi, na kimsingi wa Biblia hairuhusiwi kufanya ndoa mbili wakati uko na ndoa yako.
Mm.
Ndoa ni moja.
Ndoa ni moja, mtu haruhusiwi kufanya ndoa mbili.
Ndoa ni moja. Mtu haruhusiwi kufanya ndoa mbili. Unaweza ukafanya ndoa nyingine ikiwa kama, sababu kutokana na neno la Mungu linasema ya kwamba ni kifo tu ndio kitakachowatenganisha.
Mm. Mm. Ni kifo tu.
Si vile? Ni kifo tu.
Mm.
Sasa ikiwa kama mmoja ameacha mwenzio kwa njia ya kifo, si vile?
Mm. Mm. Mm.
Ule mwanamume au mwanamke anaruhusiwa kuoa au kuolewa, hajua iko kwenye kifungo chochote.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini sasa wewe ukienda kuoa mwanamke na bado uko na mwanamke mwingine, hapo ni matatizo.
Mm.
Hiyo itakuwa kama vile unaenda kwenye hali ya tamaa sasa ya usharati.
Mhm. Okay, vizuri pastor. Labda kama imetokea, hii ni mifano tu.
Ndio nilikuwa nakuelewa.
Kama imetokea labda mke wangu mimi azai, ameniruhusu nichukue mke mwingine ambaye atakuja kuzaa, yeye ndo ameniruhusu.
Na lazimika kufunga naye ndoa, na ikitokea nimefunga ndoa vipi kuhusu zile pete?
Hapo sisi kutokana na neno la Mungu hatuwezi tukaruhusu jambo kama hilo, lakini kuna kacha zingine huwa wanafanya kama hivyo, lakini kuna kwa matokeo sasa ndio tatizo, kwa sababu hata ndani ya Biblia kwenye habari ya Abraham alikuwa na mke wake Sara, si vile?
Mm. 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 Ndio.
Na Sara halikuwa tasa,
Ndio.
na ilifika wakati ambapo Abraham Sara anamwambia mme wake Abraham, mimi nimeshakuwa mzee, kwa kipindi ambacho mimi naona hakuna tena namna gani cha kupatia mtoto, nina kijakazi hapa Agar, alikuwa Mmisri, chukua huyu Agar basi akuzalie ili uendelee, sababu mimi muda wangu umetimia.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Lakini kulikuwa ahadi ya Mungu kupitia Sara na Abraham.
Mm.
Sasa unajua mwanadamu mara kwa mara tuko wadhaifu.
Mhm. Mm.
Katika ule udhaifu akaruhusu Abraham atembee na kijakazi wake ili amzalie.
Mm.
Na Abraham alipoenda kwa kijakazi wake ule Hagar, walipata mtoto ambaye aliitwa Ismael.
Mm. Mhm.
Si vile? Sasa huku nako Mungu, kwa sababu alikuwa na ahadi na Sara, Mungu akamkumbuka Sara katika uzee wake.
Mm.
Mungu akamfungua tumbo, ule mama Sara akapata mimba. Sasa alipopata mimba Sara, Sara hakupenda sasa ule mtoto wake wa ahadi aishi na ule mtoto wa muungwana.
Mm. Mm.
Ilibidi sasa mtie Abrahamu fujo, amfukuze. Unaona sasa matokeo. Ni kusema unaweza ukafanya jambo lile, lakini kuna matokeo ambayo itakayotokea sasa itafanya tena ndoa ifanye nini?
Mm. Mm.
Iwe kwenye misukosuko.
Kuna wale wanawake ambao ni masingo, yani hawajawahi kuolewa tangu walivyozaliwa, na labda kutokana na sababu za kibinafsi, labda kwa kuepukana kusumbuliwa sumbuliwa na wanaume, wengine wanachukua mpaka uamuzi wa kuvaa pete ili wanaume wasio wanawasumbua.
Ndio.
Hao wako sahihi kufanya hivyo?
Bo ile bo naweza kusema kitu kimoja kwanza, saa zingine anaweza akatumia, kuna hekima ambayo mtu anaweza akaitumia kwa ajili ya kujilinda ili asipate hiyo misukosuko ya wanaume, kuonesha ya kwamba yeye ameshaolewa, anavaa ule upete.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wengi wanafanya vile kwa sababu asisumbuliwe na, yani ni hekima tu ya kutafuta namna gani kisa anaweza akajikinga, lakini kibiblia hairuhusiwi.
Mm. Mm. Kibiblia hairuhusiwi.
Ndio.
Naam, turudi sasa kwenye swala nzima la harusi. Niliuliza hivi mwanzo sana huku, ni lazima kufanya harusi?
Harusi sio jambo ambalo linahitajika au la muhimu sana.
Mm.
Hapana. Inaweza ukafanya harusi kutokana kwanza na uwezo wako.
Na uwezo wako.
Unaweza ukafanya ile harusi kama kuna uwezo.
Mm. Mm.
Sababu nikiangalia hata wakati wa ndani ya Biblia mtu ambaye aliitwa Yakobo alipotaka kuoa mke wake ni kusema ya kwamba alitumika kipindi ambacho alisikilizana na babake mkwe.
Mm.
Baada ya miaka 7 akatumika. Baada ya ile miaka 7 kumalizika, ule usiku walimletea mke wake.
Mm. Mm.
Ni kusema ile mambo ya harusi imekuja sasa kwa nyakati hizi ambazo huwa tunazipitia hapo.
Mm.
Sababu kimsingi kama kisi nimetangulia kusema mbele, kimsingi harusi haijawa ndiyo msingi katika maisha ya ndoa.
Mm. Mm. Kwa hiyo harusi ni sherehe tu, ni kama vile mtu aha.
Ni sherehe tu. Ni sherehe tu, ni kufurahisha wandugu, marafiki wanakuja pale, mnafanya pati ndogo, watu wanatumia chakula, wanatumia kinywaji, lakini kama ule uwezo hauna na umeshatimiza haki kwenye family, inatosha.
Ah. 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 Mm. Kwa hiyo harusi haipo kibiblia.
Harusi haiko kibiblia.
Je, ni lazima kufanya harusi ya gharama?
Harusi ya gharama, kila kitu kinatokana na uwezo wa mtu.
Mm. Mhm.
Kuna mtu ambaye ana uwezo wake, yeye anatafuta fanya ile harusi ya gharama.
Mm.
Kama sasa, kama una uwezo bwana mtangazaji, utafanyaje harusi ya gharama?
Mm.
Na wewe hauna uwezo wa kuifanya ile harusi.
Mhm. Hapo si ndo matatizo. Pastor, ni kitu gani ambacho mimi na wale ambao wanatutazama hatukifahamu kuhusu ndoa, kila ambacho unakifahamu wewe, labda ungetuambia?
Bo, kitu kikwanza kama gisi nimezungumzia ndoa, kwanza mwanzilishaji wa ndoa ni Mungu kwanza peke yake.
Mm. Mm.
Ndiye aliyesema ya kwamba si vema mwanamume awe peke yake, nitamfanizia msaidizi.
Mm. Mm.
Yaani umuhimu kwanza, kitu cha kwanza ndoa mnapounganishwa, kusema ya kwamba mkono mmoja, watu wengine wanasema kwamba hauwezi ukavunja chawa, si vile utakuwa na tatizo.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Sasa Mungu akaona Adamu alikuwa kama vile mkono mmoja, Ilibidi amtengenezee mkono wa pili.
Mm.
Ule mkono wa pili utakuwa kama vile ni msaidizi kumsaidia, sababu mtu unaweza kuwa uko saa zingine umegonjwa, mko nyumbani, uko peke yako na hauna msaidizi pale.
Ni msaidizi. Mm. Mm.
Sasa itakuwaje? Ni matatizo.
Mm.
Kuna kipindi au hali fulani inaweza kutokea uko peke yako.
Mm.
Sasa kama uko na mke wake pale, ni msaidizi, atatafuta namna gani gisi anaweza akakusaidia.
Mm. Mm.
Yaani hayo yote ni mambo ambayo inahitajika kwenye ndoa.
Mm.
Lakini ndoa kwanza ni uhusiano kati ya mke na mme.
Mm.
Wanapounganishwa wanakuwa mke na mme, na unakuwa na muhimu wake.
Mm. Mm. Ni kitu gani ambacho Mungu afurahishwi nacho kwenye ndoa?
Kitu cha kwanza ambacho Mungu afurahishi nacho kwenye ndoa, na hata Yesu amekigusia, kwa sababu kuna wakati ambapo walimuletea Yesu habari kuhusu habari za ndoa, na Yesu aliwajibu akawaambia ya kwamba hapo mwanzo hakukukuwa habari za talaka, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu ilibidi Musa hawapatie sheria ya kuandikia mke talaka.
Mm. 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 Mm.
Lakini Yesu naye alipokuja amesema jambo kama hilo, lakini akasema ya kwamba mtu anaweza akatengana na mke wake kwenye ndoa ikiwa kama ule mke amefumaniwa kwenye ndoa.
Kwenye ndoa. Mm.
Hiyo kwanza ndio tatizo kubwa sana, kufumaniwa kwenye ndoa.
Mm-hmm. Kwenye ndoa. Mm. Kwa upande wa mwanamke tu, alafu mwanaume akifumaniwa.
Kwa upande wa mwanamume, Biblia kuzungumzia kwa upande wa mwanamume.
Kwa hiyo mwanaume akifumaniwa ni sawa tu.
Mwanaume sasa hapo ni tatizo, lakini hairuhusiwi.
Yeah. Hairuhusiwi.
Hairuhusiwi, lakini hapa imegusia kwa sababu mke ni mme ndiye anaenda kutafuta mke, anamleta kwake, si vile?
Mm. Mm. Ndio.
Sasa unakutana mara mingi sana Biblia imegusia mwanamke kwa sababu kama mwanamke amefumaniwa, sababu wewe unapasha uko mtu mke wa mme mmoja, na vile vile mme naye anapasha kuwa mme wa mke mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna dini zingine wao wanaruhusu hata wake wanne, watano, inatokana na dini zingine, lakini sisi kwenye dini ya Kikristo tunaruhusu tu mke mmoja na mme mmoja mmoja.
Mm. Ndio. Mmoja. Mke mmoja na mume mmoja. Ikiwa zaidi ya hapo
Hapo kabisa umetoka kabisa kwenye neno la Mungu.
umetoka kwenye neno la Mungu. Pastor, mimi tunaelekea ukingoni mwa mahojiano yetu. Pengine kwa faida ya wale ambao wanatutazama huko, hizi ndoa za siku hizi na ndoa za enzi hizo kuna tofauti gani?
Bo enzi za siku zilizopita kulikuwa kitu kikubwa, kwa sababu katika ndoa kuna mambo mawili ambayo inahitajika sana tena ya muhimu.
Mm. Mm. Mm.
Kitu cha kwanza, neno la Mungu linasema kwamba enyi waume pendeni wake zenu, si vile?
Zenu. Mm. Ndiyo.
Na enyi wake watiini waume zenu, si vile?
Mm. Mm. Zenu. Mm. Mm.
Sasa unakutana utofauti kubwa, kwa sababu zamani sana hizo zilizopita wazazi wetu walikuwa wanatii sana baba zetu.
Mm. Mm. Mhm.
Walikuwa wanawasikia sana na wanawatii sana.
Mm.
Sasa dunia jinsi inavyoendea kwa siku za leo, unakutana mwanamke naye anakuwa na ule uwezo wa kutafuta, kupiganisha maisha, wa kutumika.
Mm.
Sasa wakati anapoingilia na mambo kama yale, anatafuta kujifanya naye kama vile sawa mwanamume.
Mm. Mm.
Sasa hapo kuna utiifu unakuwa mdogo.
Mm. Mhm.
Unanielewa bwana mtangazaji?
Ndio, ndio.
Utiifu unakuwa mdogo. Sasa hiyo inakuwa ni matatizo kwa siku za leo, sababu mke anaambia mimi utaniambia nini?
Mm.
Kama ni gari na mimi nina gari, kama ni pesa na mimi nina pesa. Lakini zamani wazazi wetu ndio walikuwa wanatafuta, wamama wanakaa chini, mama akienda tu sometimes hata shambani ya na anafanya kazi za nyumbani.
Mm. Mm.
Lakini sasa siku hizi unakuta kazi za nyumbani lazima kunatafuta sasa watumishi, mke yuko kazini, mke kazini.
Mm.
Na dunia ya leo ukiangalia vizuri jinsi inavyoenenda, ni kusema ya kwamba wanaanza kugeuza hata maandiko.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Inakuwa kwa nyakati za leo lady first, yani mke mbele.
Mm.
Lakini si Biblia, sio kibiblia. Biblia inasema mwanamume ni kichwa cha nyumba, sio mwanamke.
Sio. Mwanaume ni kichwa cha nyumba.
Inazungumzia mwanamume ni kichwa cha nyumba,
Mwanaume ni kichwa cha nyumba.
cha nyumba.
Kwa faida ya wale ambao wanatutazama, inamaanisha nini kichwa cha nyumba?
Kichwa cha nyumba inamaanisha kwamba mwanamume ni mtu ndiye ambaye anakuwa na decision katika uamuzi katika maisha ya ndani ya nyumba.
Mm. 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 Uamuzi. Mm. Mhm. Ndiyo.
Yaani kichwa ndicho kinatumika, sababu kwenye kichwa kuna kwa akili.
Mm. Mm.
Unasikia?
Ndiyo.
Sasa kichwa ndicho kinatumika kujua namna gani gisi kinaweza kikasupply mambo mengine katika nyumba. Lakini sasa kama mke anakuwa kichwa, sasa mume sasa sehemu yake itakuwa ni wapi?
Mm. Labda miguuni huko.
Sasa hiyo mtangazaji, inakuwa ni tatizo sana kwa nyakati hizi ambazo tunazoziishi, kwa sababu kuna sheria nyingine, kuna nchi zingine wanaweka mwanamke mbele kwa nafasi ya mwanamume.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Biblia inasemaje?
Kwa hiyo kibiblia hii ni kinyume kabisa.
Hapo kinyume kabisa na Biblia. Sasa mwanamume ndiye kichwa.
Haya, sasa Pastor, neno la mwisho kwa watazamaji, unawaambia nini au unawashauri nini kuhusu haya maswala ambayo tumeyazungumzia hapa kuhusu ndoa? Wape ushauri.
Ushauri wangu naweza kusema kwa wanandoa, kitu cha kwanza, kama unakuwa na mke ambao unaishi naye na bado haujatimiza, kwanza kuna sheria katika ulimwengu wa leo, kuna sheria tatu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sheria ya kwanza, lazima kwanza familia yake utengeneze, ili tunaita harusi kwanza ya asili ifanyike.
Mm. Mm. Mm.
Ya pili kunaitwa ile ya serikali, niende serikalini mtengeneze, na baadaye kanisani, ili mpokee baraka za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuweza kulinda ile ndoa yenu.
Mm. Mhm. Ndiyo. Mm.
Sasa kitu kikubwa cha maana ambacho naweza nikasema, kama haujatimiza kwenye haya mambo matatu, unaweza kujikuta wakati mmoja unakwama. Sababu ukihitaji serikali, serikali itakuomba ile certificate of marriage. Kama hauna nayo haitakudumia.
Mm.
Si vile?
Mm.
Ya, na vile vile hata kanisani wanaomba ile.
Mm.
Unaweza kuja kanisani fulani, mnajiunga kwenye kanisa fulani, mna sasa ni wanandoa, watauliza,
Mm. Ndiyo.
unasikia, ili wajue hakika kuhakikisha kwamba ninyi ni wanandoa.
Mm.
Sasa hayo yote huwa yanatusaidia ili kujua namna gani gisi tunaweza tukasaidia watu wengine kwenye maisha ya ndoa.
Mm. Mm.
Na ya muhimu sana, mme penda mke wako na mke uwe mtiifu kwa mume wako.
Mm.
Basi hapo ndoa yenu itajengwa sana na itashimama imara na Mungu ataibariki zaidi sana. Hiyo inaweza kuwa ni ushauri wangu.
Aya, basi Pastor, ngoja mimi nikushukuru sana kwa kuweza kukubali mwaliko wangu. Niseme shukrani tele kwako mtazamaji kwa kwenda kututazama na kusikiliza kidogo ambao Pastor ameleta hapa kuhusu ndoa na harusi. Pastor, ubarikiwe sana.
Nashukuru sana mtangazaji.
Aya, tukutane siku nyingine. Pastor anaitwa Pastor Eli, naitwa Abedi Jean de la Croix. Weekend njema.